Washirika wa kanisa la SDA wamegawanyika wakipinga uzinduzi wa makao mapya makuu katika eneo la Omobera, eneo bunge la Bomachoge, kaunti ya Kisii. Makao hayo yamebadilishwa na kuitwa South East Kenya Field, ilhali wafuasi wanataka makao hayo yabaki kuitwa South Kenya, jinsi Grace Mureithi anavyotuarifu.
Executive Officer.
Washirika wa kanisa la SDA wametawanyika wakiyapinga makao makuu yaliyozinduliwa upya katika eneo la Omobera. Inasemekana kuwa makanisa 50 kati ya 124 yamejiondoa na kujiunga na kundi la Nairobi Metropolitan la kanisa hilo. Alois Mukono, mmoja wa kiongozi wa kanisa hilo, ameashiria kuwa makanisa hayo madogo kutoka Bosere yalijiondoa kutokana na mvutano kati ya viongozi wa kanisa hilo.
After a windy, tortuous and sad journey of 4 years, we have finally found a home in the Nairobi Cosmopolitan Conference, NCC, of the Seventh-day Adventist Church.
Mukono ameeleza kuwa kujiondoa kwao kumesababishwa na unyanyasaji wa washirika hao na kuwa haki yao ya kuabudu haizingatiwi.
Freedom of association and worship. That is what we wanted and that is what we have been fighting for. Unfortunately, the leadership of the union and the conference and the field gave us a deaf ear.
Kiongozi wa Southeastern Kenya Field James Dumbi ameashiria kuwa makanisa 22 pekee ndiyo yamejiondoa hata baada ya koti kutupilia mbali mashtaka hayo.
Out of the 124 churches which were by then forming the station, 102 joined the system of the new field and they continued supporting mission work. 22 churches desisted that they have some matters to be clarified before they could decide to join.
Ndumbi amesema kuwa kuna sheria ilizingatiwa wakati wa kuzindua makao hayo mapya na amewahimiza washirika wa makanisa hayo madogo kujiunga nao.
Under the court, the matter has been handled and it was under the arbitration team outside the court. The ECD, which is the division of the General Conference, appointed 6 people to come down and hear the matter from 2021 November up to May 2022.
Ndumbi amewaahidi washirika ambao hawakuridhika kuwa atawaunga mkono na kuzingatia haki yao ya kuabudu.
As I feel we are committed to support, to serve, to give the human resource and the support that will be necessary to encourage the faith of the members, and therefore we discourage members not to be shaken by any announcement that was so far done. Let them remain firm in their faith.
Grace Mureithi, LookUPTV.